Mfanya biashara mkubwa visiwani Zanzibar, pia aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini Moh'd Raza amefariki dunia jijini Dar es Salaam. Kauli hiyo imetolewa na ndugu yake Ibrahim Raza alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari. Hebu tumsikilize.
Assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nazungumza na Ibrahim Raza, kakangu Moh'd Raza amefariki dunia sasa hivi katika hospitali ya Aga Khan, na maziko yatakuwa leo leo katika makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam, saa 11:30 ya za jioni. Kwa hiyo inshallah tumwombee marehemu, Mungu amsamehe madhambi yake, amwondoshee adhabu ya kaburi, amlaze mahala pema peponi. Hizo ndo zilobaki dua kumwombea ndugu yangu Moh'd Raza, kipenzi changu. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Kwa habari nyingine zaidi usikose kuangalia Botanic TV. Asante sana.
Changamoto zipo za muungano, lakini mimi naamini na mimi namuomba Rais Magufuli na serikali yake, kama anataka kutupa zawadi nzuri sio Wazanzibar na kumpa zawadi nzuri Dr. Shein, ni kupata ufumbuzi ya tume ya pamoja ya fedha. Imo ndani ya katiba. Hili limekuwa changamoto, limo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume ya pamoja ya fedha bado imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tume ya pamoja ya fedha, kama mimi ningali, na mimi nachomsifu Rais Magufuli, amekuwa kila wakati amesimama na Mungu, amesimama na waiyaka naabudu waiyaka nasta'in, kwamba yeye Mwenyezi Mungu wewe tunayekuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Kwa hivyo nimuombe Mzee Magufuli bosi wangu kwamba katika zawadi nzuri ambayo anaweza kutupa Wazanzibari, kwa sababu muda upo kabla 2020, na kumpa zawadi nzuri mwenzake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, maana anateremka kilima, Magufuli anapanda kilima, mwenzake anateremka kilima. Kwa kweli hii atatusaidia sana, na nafikiri hili mimi naamini uwezo wake, uwezo huu anao na serikali yake. Tume ya pamoja ya fedha imo ndani ya katiba, ambayo hii na kuhakikishieni Wazanzibari na Watanzania, swala la muungano halitakuwa na tena la changamoto. Tume ya pamoja ya fedha, kwa sababu hii itaonyesha kwamba zile fedha za misaada, fedha ambazo zinapatikana, tume ya pamoja ya fedha ya Zanzibar na ya bara, sasa itaonekana mchango wa kila sehemu ya muungano. Zanzibar na sisi tunataka kuchangia muungano, na wenzetu lazima tuchangie muungano. Kuna masuala ya muungano. Sasa masuala ya muungano, mapato yake yakiwekwa wazi, tutafanikiwa sote. Wenzetu wa nyuma wamejaribu, hawakuweza kumaliza. Hii tume ya pamoja fedha iko toka wakati wa awamu ya Dr. Salmini. Kwa hivyo niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano iweze kusaidia hii tume ya pamoja ya fedha. Tume ya pamoja ya fedha, kama tutamaliza, believe me, 99.9 tutamaliza matatizo ya muungano. Tatizo la muungano ni madogo tu. Wapo kina Mzee Malecela, Dr. Salmini, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, wakijifungia tu siku moja, watu wakae pamoja. Huwezi kukaa chumbani ukaficha maiti ukaogopa kilio. Ule maiti atanuka. Wewe umeweka maiti chumbani unaogopa kilio, utakimbia na wewe. Kwa hivyo mimi nafikiri muungano unazungumzika, uwezo wa kuzungumza tunao. Wako marais wastaafu, wako viongozi wengi. Kwa hivyo mimi naamini Rais Magufuli na serikali yake akipitia waziri wake mkuu Makwamo na watendaji, mimi naamini wakikaa wakajifungia siku moja, wallahi muungano wetu utamudu kwa miaka 200. Na niombe serikali hii zote mbili ni sikivu sana, ni viongozi ambao na watendaji wake wote wasikivu, wana hekima, wana busara. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi, kwamba maliza maliza, nani ndiye wewe fikiri Rais Magufuli leo anasema hata yule Dr. Bashir alipokuwa anataka kumteua aliambiwa kafu, kwa mujibu wa gazeti hili. Ndio tatizo letu, kwa sababu unapopata viongozi unaona mambo yako hayaendi, mpe jina tu Chadema lile, kafu lile, ndio ufanikiwe. Nani sie, nani ndiye nani, mpaka hivi wapi tunakwenda? Tumefungua demokrasia, ushindani. Hii is a problem.